Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuonekana anaelekea Dubai ambako ndo Rick Ross yupo.
Yep.
Kwa kweli comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli baada ya Hamisa kuonekana design naye ameshafika airport ya Dubai na muda uliopita Rick Ross naye alionekana yupo Dubai.
Okay.
Kwa watu wakasema kabisa kwamba hawa sasa wameshamaliza swala zima la kuchatichati, kutumiana makomenti na nini, wanaenda kukutana live.
Wanakutana live. Yeah. Okay.
Unaona bwana. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ndo basi tena jamani, Hamisa sio mwenzetu, lazima mkubali. Sema tu hili dada ni lizuri sana na watu linaozaa nao ni wa maana. Huyu mwingine anasema kwamba kila mwanaume anasemaje huyu? Kila mwanaume mwenye pesa Hamisa lazima apite naye. Du, kwa sababu kwamba tuacheni majungu zamani. Jamani, Hamisa wetu ni mzuri hata katikati ya usiku, na huyo Rick Ross kwa uzuri gani alionao sasa. Huyu mwingine sasa kwamba none of our business, kwa sababu kwamba sasa kwamba katika mahawala wa Mondi huyu utazani aliondokaga na utumbo wa WCB. Anasema kwa sababu yani amuachi kwamba amuachi aishi maisha yake jamani, mnamdandia kila kona. Sasa hivi mnamuona ameelekea Dubai, mnaanza kutoa vichambo vyenu, sio kitu kizuri bwana.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba video call jamani hainaga filter, na walikuwa wanaongea kila siku. So Hamisa ambao wanasema kuhusiana na shape lake jamani, kwamba akienda kukutana na Rick Ross eti Rick Ross ataenda kumkataa sababu ya shape yake.
Shape yake.
Sasa huyu hapa anasema kwamba video call hainaga filter.
Lakini sasa unaongea video calls, maana yake unakuwa unaongea sura tu inaonekana.
Anasema kwamba walikuwa wanaongea kila siku.
Je, mauo nini kujionyesha hivi nini, labda si nitakuwa naongea tu sura kama sura tu inaonekana. Yes, I see you. Yeah. Yeah, I'm here, no darling. Sasa zile sura huku nyuma chini, mauo, miguu, au alikuwa anamuonyesha.
Huyu mwingine anasema kwamba du, huyu dada bwana kwa pesa yuko faster. Baada ya kuona Rick Ross yupo Dubai na yeye huyo
Huenda yeye nani ndo Rick Ross ndo kahusika kwa kila kitu bana, na kutumia pesa uje bana. Wewe ufanye au kwamba siwezi nikaja kule USA kwa sababu nikija kule Simba yuko huko. Diamond Platnumz. Kwa hiyo nikioneka tu nimepanda ndege niko USA.
kwa Rick Ross akibidi asogee sogee kidogo.
Njoo hapo tukutane kwenye nchi za Uarabu hapa kidogo tule bata, kwa sababu ni nchi ambayo kidogo ziko vizuri ki masuala ya bata. Watu wengi sana wako wanapenda kupumzika nchini Dubai.
Huyu hapa anasema kwamba jamani amebeba bendera, kwamba jamani amebeba bendera maana anaenda kuiwakilisha nchi.
Kwa achukue bendera ya taifa.
Jamani.
Watu wana mambo.
Huyu hapa anasema kwamba midawa yake asisahau jamani, ndio muhimu. Midawa gani tena?
Dawa zile, si dawa zile skendo zake za mganga. Kwa asisahau kuchukua dawa. Sasa dawa yani
Usiongeongee hayo bwana, mwisho wa siku Rick Ross asikie.
Wazungu waga tuamini uchawi. Kwa sisi ambao tuna spirit za kizungu watu tunaamini hakuna kitu kama hicho. Kwanza ni hadithi za kusadikika na movies zinazotengenezwa. Sisi watu na really and proved.
Sisi tunaamini vitu ambavyo viko scientifically proved.
Na sio kwamba unaongea vitu si utalogwa. We don't believe that, you know? Sisi wa Marekani yani watu waamini vitu kama vile Holy Cross atakuwa na enjoy tu na mtoto atamfika
Vipi kwa hata akiona irizi haijui.
ya, anaweza akasema what this, akaitamani tena akasema nimependa sana muundo wake, naiomba hiyo. Nikapenda sana, napenda sana African culture, I like this.
Vitu vya Kiafrika hivi.
Unaona vitu kama vile maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa kwamba da wewe umejuaje aisee? Kwa sababu kwamba wewe acha zako. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu? Kama unampenda Allah na mtume wake, basi usiache kuungana na sisi, tufollow kwenye account yake, kwenye account ya Instagram. Tukuinue, utajwe kwamba utajo wa jina lake Allah. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu jamani, anasema kwamba pamoja na filter Hamisa bado ni mzuri jamani, hana ubaya huo, na wazungu hawajali uzuri. Nikwambie bora akupe kwamba bora akupende tu. Rick Ross ni mzungu mweusi, usimfananishe na wanaume wengi wa kibongo. Kwa watu ambao wanasema kwamba Hamisa Mobetto akifika kule Rick Ross atamkimbia.
Anaweza kamkataa akasema hapana.
Huyu hapa anasema kwamba wazungu bwana bora kupenda.
Hawana hizo mambo.
So unaonaga wa Afrika tena wengi wengi wabaya baya wale unakuta wazungu ndo wanawaoa.
Yeah. Ya, wengi kabisa yani.
Alafu kuna story pia hivi anasema mzungu alimpendaga mdada fulani wa Kiafrika, alafu jamaa akampaga muda kidogo akaondokaga akaenda kwao.
Okay. Okay.
Baada ya kurudi yule mdada akaja amejichubua. Amejichubua kweli kweli, yani kwamba kwa sababu yule mzungu alimwambia naenda, nikirudi nitafika nikuchukue tu.
Wapendeze yani. Ni moja kwa moja.
Kwa aliposikia sasa kwamba naelekea Ulaya ikabidi ajichubue.
Usimcheki kwamba si nini ile.
Usimcheke mweusi. Baada ya kuwa yule mzungu amekuja, huyo mdada sasa ameshajiandaa, yani mweupe.
Nimeshajipendezesha yani kila hela alikuwa anapata na kununua mkorogo. Kila aina ya lotion yeye anachukua.
Mzungu akasema yuko wapi ambaye nilikuwa nampenda? Wakasema ni huyo. Hapana bwana, hebu acheni kunifanyia hivyo bwana. Yuko wapi?
Mbona mnafanyia hivi?
Mleteni. Mimi nilipenda rangi yake.
Okay.
Mimi nilipenda rangi, yani sikupenda chochote, mleteni bwana, hebu acheni. Huyu sio yeye bwana.
Sawa sawa.
Mzungu akasema ndio huyo. Yule mwanamke akaanza kumkumbusha matukio. Akasikitika sana. Akasema ni wewe bwana, lakini sasa mimi sikukupendea, yani nilichokupendea hakipo tena.
Kwamba wewe ulifanya hiki. Nilikuwa napenda ile rangi.
Kwa mimi manake asivi labda nitafute tena black beauty mwingine tena.
Mwingine tena.
Bwana, mimi nilikuwa napendea rangi yako nyeusi.
Nyeusi.
Hiyo nyeupe kule kwetu ipo ya kuzidi.
Kama ningekuwa na shida na weupe OG kabisa, sio tena mafekelo kama ya kwako ya kununua. Ukishoa lotion tena utumia Skalolite si nini nini, chubua mwili wote unakuwa aise. Pole sana dada, popote ulipo, nakupa pole kwa sababu ndo nimesikia leo.
Story ya ukweli kabisa hiyo.
Kwa sababu ndo nimesikia leo. Pole sana popote uliko na Mungu akurehemu.
Kwa hiyo manake Hamisa Mobetto kama Rick Ross kampenda, usijidanganye, oh, akifika sijui nini akakuta mara kigodoro hajavaa sijui nini atamkimbia. Wewe wapi wewe?
Ulisikia wapi?
Sikia wapi?
Na Hamisa ni mzuri. Yaani kifupi.
Mtoto anaogeleaga na nguo nyepesi zile, kitu kinaonekana mpaka nguo ya ndani unaiona, hatuonage kigodoro lakini unaona wowo kajaliwa.
Ya unaliona. Kwa kifupi, yule mwanamke ni mzuri, Hamisa ni mzuri kwa sababu mimi nimeishi naye, ni ndugu yangu, kwa ni watoto wasiwasi. Acheni msisikize maneno ya mtandaoni. Haya maneno ya mtandaoni yanawapotosha. Yule nachowashauri, yule mwanamke ni mzuri.
Ndo kitu ambacho unaweza ukawasihi watu.
Ukikutana naye live unaweza kusema kwamba da, mimi nilikosea wapi? Kwa nini mimi sio kama Hamisa Mobetto? Hamisa ni mzuri. Mtasema kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki, yuko vizuri sana.
Ndio. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.